Mavi yako kwa mamako.
Toka pale.
Mshenzi mkubwa.
Shia.
Unataka nikimbizia mimi batu umuwe.
Batu minjo nyama niko imbwa.
Utaniweka we.
Wonjo na nyonya mutu. Kabumbafu haka. Hapa paka vitu gani hapa ya kutisha?
Mtoto ni wako molizala mtumbo yako.
Yako nini ya kutisha hapa?
Hii yote nakuwa na regret ni juu ya bibi ulibeba Lubumbashi.
Shia. Kama nanipika mkulu mimi tausi nanipika.
Nasiki.
Ungeniua wangu nipika.
Niko nakulumisa mtumbo.
Toka pale. Pumbavu. Toka pale. Nisha pita, ndio mimi.
Dada kawaida.
We.
Turudi.
Dada, kuna kwa nini?
Nakupa pole mloko yangu. Binanishinda.
Ehe.
Nashindwa kabisa. Paka mwaini hivyo mtoto. Mama, uko mwanamke. Bitendo Tausi wako ananifanyizia. Siyapata kuona. Tausi anakamata kia wangu, batu beko ningizia franga, anamkamata juu ya kuuliza simba iko. Anamubamba mtu hivi masikio.
Usikamate vile.
Asa simba iko hako. Ha? Huyu mtoto huyu. Ni kiburi kia bulozi, ni kitu gani kioko nacho?
Yona yu.
Mimi siyabionaka. Vile vile nikiana mikulu yangu hii nikamubeba ushindikana wako. Na njoo vile vile nakia kumulubula. Na mimi najirudilia lwangu. Sitaki hata kumuona.
Ulitosha pa muti.
Kweli utanitafutaka.
Ulitosha pa muti. Nyasa makelele naye. Yaani tosha pa muti kwanza. Nilikuwa nimwambia kama nilombe. Mimi ndo nimfunjia ule mkulu wake. Sibulubi wake utambuka barabara na kikunkunja na ujifunja mkulu. Ehe. Pepo.
Napenda tu niambie tu kweli. Niambie tu kweli, mimi ndo mama yako. Mimi niko napenda tu nikujua mwenye hii mimba. Sikuulizi vingine, niko nauliza tu ni baba mwenye hii mimba. Niende nimtafute akuye juu.
Sikiza sasa nikwambie. Baba wa hii mimba utamuyuaka. Kama utanionyesha baba yangu, ndio utamjuaka mwenye hii mimba. Ukapenda kujua baba yake ya mimba ja nini?
Tausi.
Sijaribu hii. Oh, no usilia huruma. No usikilia buluma. Hivi na hivi mwenye mimba unapenda mjulie ja nini?
Nije.
Buluma nijisikilie mimi peke.
Wewe sasa utakuwa.
Na buzuri wangu ni mimi peke ndio jisikilia mimi peke. Mimba yenyewe yangu, kulumwa kwangu, siku ya kuzala mimi peke, hata nisindika kwa hospitali wewe. Utanisaidia maumivu? Utakamata hata mikulu wewe. Utakata na wakati mule mkitanda. Mimi huyu, mimi moya. Kufa kupona mimi peke. Pepo uko nayo nikusikie tena. Kujileleka mimi huyu, mimi mwenyewe nenda kujipeleka. Nenda nisindikiza. Mnyumba ya garso kwa niingiza. Bakia kale peke pa yeye naona kwa na mimba.
Tausi, kitu tuko tunatafuta kwako ni kukuheshimisha we Tausi. Juu ya nini utafunga siri, unashindwa kutaya mwenye mimba? Unajua ni magumu ngapi utaipata Tausi. Mimba ni mzuri uitae kukinywa. Kumzala mtoto na kumkomalisha ni kazi munene sana. Tausi, mama yako anakutosha mbali. Afu unapenda kuajue bwana ni nani, unamdharau. Juu ya nini unakosa heshima? Habari yako inasikilika, unakosea watumishi ya Mungu heshima, unakosea batu kumarobine, paka wewe huyu Tausi. Paka na mimi uko unanikosea heshima juu ya nini? Tausi.
Mama mtumishi. Huyu hapa. Huyu. Maana yake wanajisumbua mpaka mwisho wa dunia. Hata kisa nakwambia wewe, maana yake anajichosha tu bure. Habari ya mimba, nishamwambia usijihangaishe na usijisumbue. Mimi peke maumivu yangu na kuzala kwangu vitaniangalia mimi peke. Juu mimi peke mwenye nayo na mimi ndio niliibeba. Yeye nambeba muda je? Eske hizi uko pale vile mtoto yako wewe akujizalia. Utashinda kumwambia baba yake? Utashinda kumwambia baba yake sema baba yako ni yule tena wabazimu. Kisha mtashinda mko ananisumbua sumbua, yeye kunitia bikao sijui nini kunisumbua sumbua makili. Umshauri huyu. Acha nisumbue.
We Tausi.
Bye.
Hivi ni jua nini unakuwa mkosefu wa adabu hivi? Uko namuita, uko namwambia mama mtumishi huyu. Huyu nani? Maana hivi hata mimi hautanitaka tena mama. Mkosefu gani wa adabu wewe unakuwa nabo? Na huyu yo kama unaongea na mama mtumishi.
Unataka kumkosea naye adabu? Ha? Mama mtumishi kwa njone. Ndio tabia ya mtoto.
Hapana. Tausi anabadilika. Samani mama, niongee kwa kadogo. Tausi unabadilika sana mtoto. Halo? Mimi nasema hivi. Mwe mubebe ile maji ya moto.
We, mbona uko mkosefu wa adabu? Mtoto unakuwa adabu.
Umutokosheye mumufinyange. Mimi nakuya pale hapa sasa. Kadogo tu mimi narudia hapa. Ndio. Mutokoshe maji. Sawa. Merci. Mtoto hapa shikuwa vile. Tausi. Tausi anaenda.
Anaenda wa mtumishi.
Mbona mtoto kunaye anakosa heshima? Wakati nilikuwa niko naongea hapa mama Tausi, nikasikia kulikuwa nguvu fulani ilikuwa ndani ya Tausi. Sasa hapa inabidi tutengeneze, tuombe Mungu ashindwe ile pepo ya Tausi itoke.
Tutafanya hivyo mtumishi.
Mama, hapa hakuna kitu kenye kinapashia kufanyika bila makuta.
Mama mtumishi, fanya nguvu yako tu yote, kani makuta mitalipa.
Chongea tuombe. Chongea tumwalike Mungu ashuke, atende kazi. Baba, katika jina la Yesu.
Ule mkosefu wako wa adabu, toka.
Niache.
Toka, twende, twende.
Nini niache kwa.
Toka, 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 toka.
Bama. Sijaribu Mungu wangu.
Toka, beba. Ule mkosefu wako wa adabu, unampelekea ule kama ndio double ka wako. Mwali kutandika ile mimi. Chumi sitakala mtoto mkosefu wa adabu. Je, nini kwanza? Ule mama mtumishi unaenda mkosea adabu. Tena huko wewe mtoto, vitu vyako hivi. Toka. Kama ni kwa ule double ka wako mupelekele mimba yako na vile mkosefu wako wa adabu. Hapa pangu au ikali.
Kimya kwanza.
Tausi hautanitombokea mimi wewe sikia.
Kimya.
Ule mkosefu wako wa adabu.
Nasema hivi kimya.
Hapa pangu au ikali.
Nasema hivi.
Jule mani ule ni mama mtumishi. Unaenda mkosea adabu. Je nini?
Nasema hivi, pai nyumba sitoki. Na ule mama yako mtumishi, tamkosea adabu mwanzo mpaka mwisho, si mtu. Wewe unamwaminia, mimi sioni kitu pale. Nakwambia hivi, ule double kama Mungu hata double ka double ka. Mimi peke ndio namuona ule double kama ni nje. Mimba mimi peke ndio najua mwenye nayo. Babu ana ndio niko nabo kani saba kani munane. Na mbale wote munane, mimi peke najua mwenye alinipa mimba.
Tausi.
Mwenye anapewa message nyuma najua mwenye mimba. Mimi ndio mwenye mimba najua mwenye mimba. Wewe unajua mwenye mimba haika ni double ka. Wewe ndio temo ulikuwa kako sasa niko naenda kwa double ka. Double ka naenda asubuhi, magharibi naenda kwa tukeli. Magharibi ya kesho naenda kwa BOB. Sasa unataka uniambia sema double ka double ka. Njoo anataka kufanya nini?
Tausi.
Ba BOB mbona bakwambia sema njoo bwana yangu.
Tausi.
Kwa maana mimi wewe.
Tausi.
Natapanikia mimba mimba mimba. Mimi ndio najua mwenye mimba. Hata nisumbulia kwa nini unikata na roho? Sasa kwambia hivi, mwi nyumba. Uniambie tu hiki kitu hiki kimoya. Kama nikutoka nitoke. Niambie. Nijibu, mwi nyumba nitoke nisitoke.
Sikiliza, mimi sikusema utoke.
Sasa
Tuikale tu hapa mtoto wangu, lakini
vile vile kisu libeba vitu vyangu natupa nje. Anza kurudisha shangazi kaja mnyumba moya moja kisu litosha. Sha! Double ka, double ka, double ka, double ka na kuingia mkinywa kweli. Ulikuwa unanisindikizaka? Wala mimba yenyewe mimi si ndio nitaizala. Wewe ndio unanizalisha nayo.
basi naisha batu watatusikia hapa Tausi.
Kwa maana mie niache mimi kule.
Tuingie basi. Tuingie.
Niache mie, tangia mipeke. Sasa nitosha. Nipitisha mimi kule.
Damami, jambo mietu.
Hey, dada nije. Unatoka pita na huku.
Damami, tangia bulikucha niko natamba kutafuta nyumba sipati hata dadangu
Mama unataka kutoka tena huku.
anatatoka.
Oh, sifa vile. Sawa, tutaonana, mimi natoka ku prière huku.
Ah, njo vile sawa, nashukuru, hakuna shida, nafika sawa.
Msalimie tayari. Okay. Tausi. Unakunywa hii dawa yote vile yote na unajijua gisi ile yako uko nayo. Ha? We Tausi.
Hivi dai je, unakuja mkichwa changu au kuja mkichwa chako?
Tausi. Ni mimi ndio kana nijibia vile. Ha?
Sasa bwana unaongea na nani?
Angalia majibu yako nijibia. Wewe unakuwa mkosefu wa adabu. Nakuuliza tu mbusawa, hii dawa unaikunywa yote vile.
Maana yake hivi, au yasiaka tu majibu yangu. Hii kila sema kujibu yake. Si hivi ndio naongea na wewe. Naongea na wewe ai, Mfransa. Mswahili. Swahili tu nakukoroka, Fransa ndio utaisikia. Nakuja mkinywa changu, sikunywa mkinywa chako. Wese wese yangu ndio nakunyia yangu. Nataka kusumbua akili yangu ai. Hey.
Anajua mwanzo wa problemu na mwisho wa problemu. Muulize vyote ni anajua.
Sasa mwe kila siku ni mwe tu. Mbona inakuwa ni nini tena kwenu? Eh? Na mimi nishagundua kitu kimoja. Haina bure mnyumba yenu. Huyu yeye na misumbua, inawezekana ni mapepo yeye na misumbua mnyumba.
Na mwenye analeta mapepo ndani ya nyumba yangu mie ni huyu Aline. Baba, tunafanya busiku na mchana, hatulali. Si mchana wala si busiku. Hatulali ndani ya nyumba. Nikapata mtu wa kwenda kunipeleka fasi moja kwa marabu, nikaenda. Baada kunionyesha vyote, kumbe huyu Aline alichanganaka na Alibangi. Alibangi akakufa, maki anaanza kutokea kila siku mnyumba. Nakosa hapa papa, nachoka.
Yesu.
Najuta kumwoa mimi Aline, najuta kumwoa Aline mimi.
Sasa mtoto wa Mkristo, we mtoto wa pastori mzima Mkristo, utaenda kuma shetani je? Eh? Unakosa mpagani mtoto wangu. Mbona hivi? Baba, umchukue mtoto mwenzako uende naye. Usimwache papa. Baba, usiseme vile. Mtoto wangu, usiseme vile. Mnatoka mbali na mwenzako. Eh? Unaenda?
Afu nasubutu kuniambia nachoka. Hey! Kuya hapa. Pika ule kofi. Hey! Dondocha. Beba mai mubasi mwangia huko. Uko nani njoo niambie mimi nachoka. Ausikia hata boka mbele yako. Pita na mai ndi. Unasubutu kuniambia mimi nachoka. Unasubutu kuniambia nachoka. Uko nani mbele yangu?
Halo baba yangu. Amen papa, amen. Ndiyo. Asante. Ah, kweli kweli kweli. Asante mtoto wa Mungu. Ndiyo, tutaonana kukanisa eh. Okay. Merci.
Jambo mama mtumishi.
Tausi, juu ya nini unaingia bila kuniambia? Unajua bien umu ni mubiro ya kanisa. Batu biko banaingia banatoka, banaingia banatoka. Me wewe unaingia bila kuniambia?
Pardon mama. Pardon.
Hapana, hapana kufanyaka ingine siku vile. Hapana kufanyaka ingine siku vile.
Ndio mama.
Hapana kubamba vitu kawaida. Afu kama unaingia na batu banakukuta tutafanyaje?
Samehe mamangu, sitarudilia tena.
Uniambie kuko nini?
Mama, mimi kama mimi nakuya hapa, natoka kule chini. Na baba anasema kama anachoka.
Baba yako?
Ndio. Ananiambia anachoka. Ndio nikaona hapana, niende kwa mama mtumishi anipatie mawazo moyo juu ya papa toke kule chini. Akuye kwanza huku dunia apumzike. Njoo ile tu mama.
Baba yako atoke kule chini. Hakuna kisi tena. Baba yako alishakufa. Na huwezi kutiaka tena huku. Na hii maneno tuko tunaongea. Hapana kuiongelea huku. Kama nilikuambia wewe baki kule chini. Ndio nilijua ndio fasi tutakuwa tuongea maneno yetu yote. Me, tukikuwa tuongeleaka hapa huko siku watatubamba. Na vile unasema nachoka, inabidi tumtafutie mtu wa kumkombola.
Njoo ile tu mama. Kuonekana tu mtu mwingine amtoshe kule papa, yeye ikale pafasi ya papa. Njoo anasema anachoka mama, nisaidie.
Hakuna mtu mwingine. Mtu mwingine wa kumkombola wako ni mama yako.
Mama mtumishi. Mama yangu.
Ndiyo, mama yako mzazi.
Mama.
Mama yako mzazi wa kukuzala.
Mama mtumishi. Mama yangu hapana.
Sikiliza nikwambie Tausi. Ukishaingia mwa hii chama, kitu cha kwanza ni roho nguvu. Unaona vile kisi niko nahangaika hapa, ni ile kuangalia samua batu bataingia huko. Ni roho nguvu tu. Mtoshe mama yako. Usisaulike maagano tuliagana. Ukasema kama wewe Tausi utanisaidia. Na mie nikasema kama wewe nitakufanya kule chini utawale kila kitu. Na ndio kisi tulikubaliana.
Lakini mama mtumishi, kwa mamangu hapana. Unaniambia mimi niliua babangu, mimi ndio niliua babangu.
Wewe ndio uliua baba yako. Na msika wa kifo baba yako alikuwa ni wewe Tausi.
Mama, mamangu hapana. Na nilikubali kumtosha babangu. Ni akili ya butoto mama. Ingelikuwa ni mwi wakati kisisha kwa mimi hapa Tausi. Singelikubali kumtosha babangu. Mama, mbona ananikosea babangu? Mbona mkatuharibisha maisha yetu si batoto kidogo Mungu wangu. Ningeliwaka hivi, singelikubali njia yako. Mimi najua kwa mama mtumishi wa vya kweli. Kumbe kwa njia ya giza, Mungu nipoteza. Ndio ili kwa babangu anakufa. Tena na deklare tena mama aende mama. Tabaki na nani mamangu? Tabaki na nani?
Manake ni kusema ile mali yangu yote nilikuacha wewe Tausi usimamie, unaona unaona Mungu kichwa changu kienea hivi.
Mama, mali yako mtilia babangu mikulu mama. Mama. Nilikuwa nadhani ni mali ya kweli yenye kila mtu ataniona kwa dunia tuko na mali.
Kia vile vile unaacha katikati.
Mali ya kugiza. Huku dunia tuko maskini, ona gisi tunafanana.
Acha kulia wewe, humu ni mbiro.
Mama, ona gisi tunafanana maskini huku yulu. Kule chini ndio tuko mapatro mama. Hapana. Itakuwa mama yangu. Mama, siwezi kubali. Ukimtosha mama yangu, utu wako nitautosha nje. Ndio kweli nakwambia.
Mbona Tausi? Manake mtu kufanya mfere na mtoto ni kitu kimoja kia bupumbafu sana.
Mimi natoka kule na mikuta muna.
Ndio, leo sikutumiki.
Ndio vile.
Eh, sijisikii bien.
Ai. Ndio maana sasa niende tu mipeke.
Ndio.
Nilikuwa nakia tu niambie kama mtapata kwa mtu wa kupangia mule nyumba yetu. Juu niko natafuta watu wa kupangia.
Ile nyumba. Mere, maki furaha anichekesha hapo.
Abe.
Mungu wako ndio anakuongoza paka hapo.
Ndio vile.
Na sisi tuko tunatafuta nyumba usiku mchana. Unaona siku jasho na mtoto. Ndio ashatamba mdave wapi huko kote kaite.
Yo.
Maki hata hapa hapa. Hata mizigo. Kaka nyumba isi waka dogo.
Dada.
Mike ndio ile ndio nilikuwa nakuya.
Iko sasa ni Mungu ndiye alikutuma kweli.
Sawa kaka, Mungu ambariki.
Mimi tuwakia magharibi.
Haina mambo.
Ah, je, magharibi sasa twende.
Merci sana.
Basi nyumba inakuwa tu wazi.
Tushatamba. Tushatamba tungeweka tushafika unasema jasho na kutoka kutafuta nyumba.
Yo, ma. Sawa, mbakie bien.
Merci dada, uende bien.
Sawa, pole sana.
Okay, merci.
Ushamuita? Nakwambia muite.
Nishamuita.
Nyumba gani Kalemie manyumba iko tu tele. Sitaweza. Umuite. Nyumba gani tutaikala manyumba kila siku vya kutoka toka.
Mere wai mbio wai. Eh? Tuko deja hapa nje kuya hata zoea batu.
Umama. Eko roho nguvu kweli. Wewe alikuwa mumacho kukaka sawa kwa munyumba.
Sikuzoea batu.
Nilikuwa nasema hivi, kuya kwanza sie tuko hapa nje ya lupango wako. Kuya mbio mama, kuya mbio.
Ongea na mbio mbio. Mere wai. Wai sana tunakuchunga hapa. Wai, eh? Depo tunaanza kukuita me ufiki unafika me ufiki. Huyu mama ni mtu mubaya sana.
Mwako eko na kuya macho kukauka.
Mama mubaya sana.
Eko sana ni mulozi.
Kwa nini? Batari vitu vyote nje kwa nini?
Mere, hautatuliza siku konina penye na yu.
Ndio ulikimbilia.
Munyumba yako hamuna tena kitu ketu hata hiki. Bitu betu vyote tushe bitosha nje bene.
Ndio.
Jua nini?
Mero tupatie ndo makuta situame.
Eske si tuna bazimu? Eh? Si tuna bazimu.
Makuta tu, makuta yangu nilikupatiaka cash.
Bitu betu vyote tusha bitosha nje bitu betu nje bilikuwa.
Makuta yangu cash ya garanti nipate kurudisha.
Utupashi makuta tutoke munyumba.
Batari mushusho kapumuzi, mushusho kapumuzi.
Pumuzi ni juu kwa mwenzako ashushe pumuzi.
Ha? Basi mbona nyumba yangu ilikuwa tu sawa?
Wewe ulikimbilia nani?
Mere.
Tupatie makuta yangu ya
Batari ona, batari acha mwache vile, mwache vile.
Sikia, madame sikia. Sikia.